Magari ya zamani, mapya, yaliyo na kasi sana na pia yenye umaarufu, yote haya yanapatikana kwa kukodi kwa muda katika duka hili la Mula VIP Rentals. Haya yote ni magari yenye majina tajika katika ulimwengu wa uendeshaji. Kabla ya maambukizi ya virusi vya korona kuenea, sekta ya kukodisha magari nchini Afrika Kusini ilikuwa inapanuka kwa kasi. Miaka 3 iliyopita, sekta hiyo ilikuwa na thamani ya dola milioni 300. Hata kama unakodisha magari hapa nchini, mara nyingi unahusisha magari ya kawaida tu. Yale ya kifahari pia yamekuwa kigezo muhimu katika biashara hii.
Luxury cars.
Magari ya kifahari sana sana yanaleta hadhi kwa anayeendesha. Ni magari yanayoendeshwa na matajiri na watu wenye umaarufu. Changamoto kuu haswa imekuwa ni janga la korona, kwani biashara za kifahari zimeathirika pakubwa.
Their door.
Kampuni hii ilikuwa ni wazo la Tamfu Manzara. Aligundua kwamba matajiri wengi wanaomiliki magari ya kifahari hawayatumii magari haya sana. Kwa hiyo yeye huyachukua magari yale na kuyakodisha kwa wale ambao wanatamani kuendesha magari ya kifahari. Pia anakodisha katika harusi na utengenezaji wa video za mziki na filamu.
Essentially, how we are set up.
Kimsingi tunafanya kazi yetu hivi. Sisi ni kama vile jukwaa la data ya magari ya kifahari. Kibiashara tuliona hii ndiyo njia mwafaka ikilinganishwa na sisi wenyewe kununua na kumiliki magari machache na kisha kuyakodisha kwa soko ambalo lina wateja wengi sana. Hilo lingeleta changamoto. Kwa hivyo tulitengeneza jukwaa ambapo kupitia jamaa na marafiki tunasajili magari ya kifahari. Sasa hivi tuna kati ya magari 400 na 500 ambayo mteja anaweza kukodi kwa muda.
Cars onto our database. So we've got more than 400 or 500 cars that we can offer.
Lakini mnamo mwezi Machi, biashara hii ilitia nanga. Amri ya kutotoka nje ilisitisha biashara zote, wakiwemo watu waliokuwa na mipango ya kukodisha gari kama vile Cindy Zikula anayemiliki kampuni ya kutengeneza filamu.
It's affected our business in terms of we,
Imeathiri sana biashara yetu kwani tunafanya kazi zetu kwa makundi, hivyo basi amri ya kupunguza idadi ya watu iliathiri sana tasnia yetu na watu tunaoshirikiana nao. Utakuta kwamba mtu mmoja akipata maambukizi, kazi zote zinasimama. Imekuwa kikwazo kikubwa sana na tunatumaini hali itaimarika hivi karibuni.
but we're hoping that things will get better soon.
Afrika Kusini ndiyo nchi yenye idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya virusi vya korona barani Afrika, na idadi hiyo inazidi kupanda. Huku mamlaka zikiendelea kung'ang'ana na janga hili, bado haijulikani ni lini au vipi vikwazo dhidi ya biashara mbalimbali vitatolewa.
How has COVID
Je, COVID-19 imeathiri vipi biashara yako?
I think we're operating at about 50, 40.
Nafikiri kiwango cha utendakazi wetu sasa hivi ni asilimia 50 au 40 hivi, kwa sababu mapato kutokana na hafla mbalimbali yalikuwa juu sana mwaka jana.
Functioning at about 50%, but we're happy. We're happy that at least we are
Lakini tuna furaha kwani angalau tunafanya kazi. Tuna imani kwamba mambo yataimarika. Kampuni yetu imekuwa kwenye biashara hii kwa miaka 6 na mwaka baada ya mwingine mapato yetu yamekuwa yakiongezeka. Bila shaka kwa sasa inatubidi kutakasa magari yetu baada ya mteja kutumia ili kuhakikisha usalama wa atakayekodi baadaye.
fog it and make sure that we're taking all the precautions to make sure that the next client is safe.
Ni nyakati zilizojaa shaka kwa kampuni ya Mula VIP Rentals, lakini azimio lao la kuleta fahari kwa wateja bado ipo imara.